2021. KITETO 2021. Jioni ya leo tunayo furaha ya pekee tena kwa mara nyingine tunapokuwa katika viwanja hivi hapa Kiteto Kibaya hapa ambako Mungu wetu gua katika juma zima tuweze kusikia neno la Bwana, tuweze kuguswa mahitaji yetu ya afya ya miili yetu, kisha atujalie kujua sheria kama wasafirio, watu wanaokwenda katika maisha haya tunapoishi, tunaishije na wengine. Lakini juu ya yote, wewe utakwenda na mimi nitakwenda. Wapi unakwenda? Nini kinakuhamasisha? Tutafikaje hapo? Katika siku ya jana tuliweza kuona, ikiwa ndio mara ya kwanza umejiunga pamoja nasi, jana tulikuwa na masomo mawili ya pekee sana: msukumo wa sisi kwenda, wewe pamoja na mimi. Kisha tukaona somo la pili jioni, mara ambapo tuliona vuka vizuizi. Vuka vizuizi. Katika somo hili tuliweza kuona vile ambavyo shetani aliingia akaweka kizuizi, lakini Mungu wa pekee yeye siku zote yuko nasi, ni mwema, ambayo ndio tabia yake inayotusukuma, lakini pia si mwepesi wa hasira, yeye ni pendo. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo nitakwenda na somo la pekee. Awali ya yote niwaalike pale ulipo, ukiwa umeketi ama umesimama, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante jioni ya leo kwa kutubariki tena kuketi hapa tulipo, na wale wanaotazama kule wameamua kutenga muda wao muhimu kusikia neno lako. Hebu nena nasi, tubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Usafiri wa msafiri, hilo ndio somo jioni hii ya leo, usafiri wa msafiri. Katika dunia hii kuna vyombo mbalimbali vya usafiri wanadamu wanatumia. Nimesikiliza hata katika muda huu, sio muda uliopita, muda mfupi sana, watu wakielezea usafiri tokea hapa Kiba ya Kiteto kuelekea Dodoma, kutoka hapa kwenda Babati, toka hapa kwenda wapi, wanatumia usafiri ambao wameuelezea. Naam, leo wanadamu wanatumia usafiri wa majini, viko vyombo kadhaa. Wengine wanatumia usafiri wa anga, wengine wanatumia usafiri wa nchi kavu, na hapa pia kadhalika, vyombo vya moto nchi kavu. Lakini hata wanyama wanatumia kwa safari za nchi kavu, tumia farasi wengine, tumia punda wengine, tumia ngamia wengine. Naam, watu wanaotumia magari katika nchi kavu, wanaotumia meli katika majini, wanaotumia anga kwa usafiri wa ndege, imradi wanasafiri toka kituo kimoja hata kituo kingine. KITETO 2021 nitakwenda, tambua usafiri unaotumia. Usafiri wa msafiri. Jana wakati tunajifunza kuvuka vizuizi, vile dhambi ilivyoingia duniani, shetani alitumia mbili kuu, gia mbili kuu. Tukaona kwa jinsi ya pekee akatumia kiki mbili katika ulimwengu kule uliko. Na tukaona la kwanza alijenga mashaka ya neno la Mungu kwa yule mwanamke, ati ndivyo Bwana Mungu alivyosema. Hiyo ilikuwa ni Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Ndipo akabatilisha kauli ya Mungu katika ile Mwanzo 3 mstari wa 4, hamtakufa hakika. Jambo la pili alilofanya ilikuwa ni kuchafua tabia ya Mungu mbele za mwanadamu, kwamba Mungu anajua utakapokula matunda mti huo utafanana naye, ukijua mema na mabaya. Hiyo ni Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5. Mwanamke alipoona matunda yafaa kwa chakula, yatamanika kwa macho, akatwaa akala, akampa mume wake akala. Hivyo ndivyo dunia ilivyoingia kwenye wanguko. Leo usafiri wa msafiri. Hebu ngoja kidogo uone jambo hili. Nini kilitokea?
Katika bustani ya Edeni na kile kinachoendelea mpaka leo na vile ambavyo Mungu ameleta usafiri kwa kila atakayeamua kuwa msafiri. Kuna usafiri kwa kila msafiri. Katika Kiteto 2021, Mungu anaposema twende, nitakwenda, ameweka usafiri kwa kila msafiri. Ndiyo, ni usafiri wa pekee sana. Na kwa sababu hiyo, hebu tuone basi kile kilichotokea kwenye bustani ya Eden baada ya kutwaa lile tunda, kisha wakala. Biblia inasema Mwanzo sura ile ya 3, nasoma pamoja nami mstari wa 7. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7. Hapa ndipo Mungu anapotueleza ukweli. Mstari wa 7 unasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Hey, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Jambo ambalo tunaliona la kwanza, wakawa uchi, wakaona haya. Na unajua Ibilisi ni ajabu sana alichokuwa anakifanya. Kitu gani anakifanya hapa? Ona alichokifanya ni nini? Aliwaambia mtakuwa na maendeleo makubwa, mtakuwa akili zenu, mtafaa, mtafanana na Mungu. Baada ya wao kula yale matunda, wakaharibikiwa, wakaona aibu, wakawa uchi, wakashona majani ya mitini. Na ukisoma ule mstari wa 8, Mungu anapozungumza nao, ngoja uone hapa sasa athari ambazo zinatembea moja baada ya nyingine. Na ule mstari wa 8 pia anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Sio tu waliona haya wakashona majani ya mtini, waliposikia sauti ya Mungu wao. Safari hii hawakuja kama wenye bashasha na furaha, muumbaji wao amekuja. Safari hii wakajificha. Lakini aliwaambia mtafanana na Mungu. Leo anapokuja Mungu kwao wanajificha. Hapa kuna jambo la pekee sana ambalo tunahitaji kuweza kujua. Mambo makubwa mawili yaliyotokea kwa sababu ya hicho kilichotendwa na hawa wanadamu. La kwanza ni dhambi. Biblia inaeleza, yani hayo yote kuwa uchi, haya yote kujificha, maana yake dhambi imeingia. Sasa tutakuja kuangalia vizuri hii dhambi ambayo Biblia inaieleza, iliyohakikisha ya kwamba mwanadamu anachanganyikiwa, eti anajificha. Wako wawili tu, yeye na mke wake. Hivi mzazi, wewe baba na mama, waweza kujificha chumbani? Yaani ukiangalia ndipo unaweza ukaelewa ya kwamba kwenye bustani ya Edeni ndio ilikuwa makazi yao. Wengine ni wanyama, wadudu waliokuwa katika bustani ile. Sasa ni nani akiona sungura anajificha? Eti anasema amekuwa uchi, anashona majani. Lakini ili ujue tu ya kwamba kuna shida iliyotokea na wakajificha, wakawaona, kaona haya. Hapa ndipo ona mambo matatu. La kwanza, katika sehemu hiyo ya kwanza, unapoona dhambi ni nini? Unaona neno walikula wote. Kwa lugha nyingine, walitenda kwa hiari yao wenyewe, wakachagua kumsikia shetani kuliko Mungu wao, na hivyo wakaasi. Kana kwamba haitoshi, sio tu kwamba waliasi, lakini kingine kinachofanyika hapa, walikosa shukrani.
Kwa sababu Mungu alikuwa amewapa kila kitu kilicho chema. Walikosa shukrani, wakaasi. Lakini kwa nini yote hayo? Walikosa kumwamini. Waliasi, walikosa shukurani, hawakumwamini. Na hii ndicho kinaitwa mzizi wa dhambi hasa. Wasi, kosa shukurani, kutoamini. Hiyo ndio sehemu ya kwanza yenye mambo matatu. Na hiyo inaonyesha nini maana yake? Maana yake ni kwamba hayo yote matatu, kuasi kwa maana ya kutenda, halafu pili inaonyesha hawakuwa na shukrani kwa ukarimu wote Mungu aliyofanya. Kila kitu kilikuwa chema na aliwapatia, lakini wakakosa kuwa na shukrani. Na jambo la tatu, walikosa kumwamini. Haya yote matatu yanatafsiri neno moja kuu: walimwona Mungu kuwa ni muovu na Shetani ni mwema. Kwa hiyo Ibilisi alifanikiwa kubadili kabisa, kuchafua kabisa tabia ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu akawa mwovu, Shetani akawa mwema. Hiyo ndio mzizi wa dhambi namba moja. Dhambi ni kule kumwona Mungu ni mwovu, na kwa kuwa walimuona Mungu ni mwovu wakamuasi, kwa sababu alisema msile, wakamuasi. Mbili, wakakosa shukurani kwa sababu ni mwovu, hawakuona yote mema aliyowatendea, wakakosa shukurani. Tatu, hawakumwamini maana wamegundua ni muovu. Huu ndio mzizi wa dhambi. Dhambi ni kumwona Mungu ni mwovu. Kisha muona Mungu ni mwovu, nitaasi. Kwa maana yake sitatii anachosema. Jambo la pili, sitamwamini, sitakuwa na shukurani kwake. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kile ambacho kinaelezea dhambi, mzizi wake. Jambo la pili ni matokeo ya dhambi yenyewe. Matokeo ya dhambi yenyewe. Hapa tumeanza kusoma tukaona waliona haya wakajificha. Kana kwamba haitoshi, ona kidogo juu ya jambo hili. Fungua katika ile Mwanzo sura ile ya 3 na halafu usome mstari wa 17. Mstari wa 17, Mwanzo sura ya 3. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Aha. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana huu mavumbi wewe, nawe mavumbini utao ya ajili yako. Ya Mwanzo, sura ya 2 ya Mwanzo itatuambia kauli ya Mungu. Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2, soma pamoja nami katika ule mstari wa 17. Biblia ina jambo la kusema nasi hapa. Biblia inasema hivi: walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Sasa hapa kuna maelezo mengi sana ambayo wanadamu wamejaribu kueleza. Ndipo maana alisema wewe ni mavumbi, kwa kuwa umekula utarudi mavumbini. Wakati sura ya pili alitumia neno utakufa. Ukila utakufa hakika. Sasa nini maana ya kifo hakika?
Baadhi ya watu wanaona kwamba mwanamke na mwanamume walipokula matunda wanasema mbona hawakufa hapo hapo? Sikiliza vizuri jioni ya leo. Ni kweli Adamu na Hawa walikufa hapo hapo. Unasemaje mhubiri? Unasema walikufa siku hiyo hiyo? Walikufa siku ile ile. Sasa hivi uweze kujua nini maana ya kauli ya Mungu, utakufa hakika utakapokula. Maana leo watu wanaona vifo vya leo ndivyo wanadhani ndio alichosema Bwana. Nisikilize vizuri. Sikiliza vizuri jioni ya leo. Kifo alichosema katika ile Mwanzo 2 mstari wa 17 sio hiki unachokufa wewe na mimi leo. Sio hicho. Sio hicho. Ni kipi basi? Biblia itatuambia. Haleluya. Haleluya. Biblia itasema. Na ndio maana mtu mmoja akisoma ile Zaburi 89 akasoma ule mstari wa 48, ni mwanaume gani atakayeishi asione nini? Asione kaburi. Maana yake wote wanakufa. Lakini nakumbuka siku ile Yesu wakati anakwenda nyumbani kwao Martha, Mariamu pamoja na Lazaro, katika Injili ya Yohana sura ya 11 ukianzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 13, wakati Yesu amepewa taarifa ya Lazaro anaumwa, akaahirisha kwenda, akachukua muda kadhaa, kisha akawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala. Halafu wanafunzi wakasema, kama amelala si ataamshwa tu. Yesu akawaambia, sio usingizi huu tunaolala usiku. Akawaambia waziwazi, amekufa, lakini nitaenda nimwamshe. Yaani Biblia inasema hivi, hiki kifo unacho ambacho wamekufa ndugu zetu na ambacho tutakufa na sisi, huo ni usingizi kwa mujibu wa neno la Bwana. Huo ni usingizi, sio ambacho Mungu alisema utakapokula matunda utakufa hakika. Badala yake hii kinachotokea ni matokeo yaliyotokana na tendo la Adamu. Kweli inagusa katika miili yetu, pumzi inatoka, kama ambavyo tunasoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21, anasema mwanadamu anayo pumzi aina moja, sawa na mnyama anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, wote wana roho moja. Naam, ni nani ajuae roho ya mwanadamu huenda juu, na nani ajuae roho ya mnyama huenda chini? Wote wanafanana katika neno moja la kifo. Lakini je, hiki kifo kinachotajwa katika Mhubiri sura ya 3 na Zaburi 89, je, ndicho alichosema katika Mwanzo 2:17? Jibu la hapana. Je, mchungaji unajuaje? Kitabu cha Wathesalonike ya pili, Wathesalonike ya pili sura ya 1, soma pamoja nami mstari wa 9. Leo jioni ya leo Mungu wetu anahitaji atueleze usafiri wa msafiri. Wathesalonike ya pili sura ile ya 1 na ule mstari wa 9, lala pengine nianzie mstari wa 8. Katika mwali wa moto huko akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na watu wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu. Mstari wa 9, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Yanaitwa maangamizi ya milele. Kisha natafsiria nini maana ya maangamivu ya milele? Akasema kutengwa na Mungu milele. Kifo kinachotajwa katika ile Mwanzo 2 ni kutengwa na Mungu milele. Sikiliza vizuri jioni ya leo. Hiki kifo cha malaria Kifo cha ugonjwa wa kipindupindu, kifo cha high blood pressure, shinikizo la juu la moyo, kifo kinachotokana na saratani, kifo kinachotokana na ajali, kifo kinachotokana na COVID, kifo kinachotokana na chochote kile na umri ama uzee, hicho sio chenyewe. Chenyewe ni hivi, kutengwa na uso wa Bwana milele. Sasa Biblia inaita kifo cha namna hii. Sikiliza inavyoeleza katika Ufunuo sura ya 20. Soma pamoja nami uone vile Mungu anavyoeleza juu ya kifo hiki. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Fungua pamoja nami. Fungua pamoja nami Ufunuo sura ya 20. Ni kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia. Halafu usome pamoja nami mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Na neno la Mungu linasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, halimo yule mnyama na yule nabii uongo, mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Mstari wa 12, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti hicho, kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mstari wa 13, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Sasa angalia mstari wa 14. Sikiliza mstari wa 14 na wa 15. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya ngapi? Mauti ya ngapi? Ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sasa anaita hii ni mauti. Naita hii ni mauti ya pili. Rudi juu kidogo ule mstari wa 6, sura hiyo hiyo ya Ufunuo 20. Fungu la 6, Ufunuo sura 20 na lile fungu la 6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu, heri na mtakatifu yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Kwa hivyo Biblia inachosema hivi, utakufa hakika. Katika hiyo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inaposema utarudi mavumbini, katika hiyo Mwanzo 3 mstari wa 19, Biblia inachosema katika kitabu hicho cha Ufunuo, hii ni abiti gani hii? Hiyo ni mauti ya pili. Inayaita ni mauti, utakufa hakika. Mathayo sura ya 25 na ule mstari wa 41, Yesu akielezea aina ya mauti hii alisema hiyo imewekwa kwa ajili ya shetani. Tutakuja kuangalia alivyoleta ufumbuzi na kisha ikabaki kuwa ya shetani. Mathayo sura ya 25 na ule mstari wa 41. Usafiri wa msafiri. Mathayo 25 na mstari wa 41, na neno la Mungu linasema maneno haya. Sikiliza msikilizaji na mtazamaji. Kisha atawaambia na wale walio mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Tuliona Ufunuo sura 20 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 15, tukaona inaitwa moto, ziwa la moto, na hiyo ni mauti ya pili, na unaitwa mauti ya milele.
Watatengwa na uso wa Mungu milele. Moto wa shoti ya umeme, huo sio moto wa watu wa kuchomea mafuta wakakuchoma pale, huo sio moto wa milele. Moto wa milele unawashwa na Mungu kwa wote wenye dhambi, na kazi yake itawatenga na Mungu milele. Kwa hiyo huo moto, Biblia inasema ameandaliwa shetani na malaika zake. Ndio maana somo la jioni ya leo ni la muhimu sana, usafiri wa msafiri. Kwa hivyo watu wengi leo, bajeti kubwa ya dunia hii iko kwenye usingizi, yaani iko kwenye kuepuka sana usingizi, ambacho Biblia inasema tunapokufa leo kwa malaria, tunakufa kwa umri, tunakufa kwa magonjwa. Huo ni usingizi. Yaani bajeti za dunia, bajeti za familia, bajeti ya mtu mmoja mmoja imesheheni kwenye usingizi. Hey, jioni hii ya leo Biblia inasema hivi, kama kuna bajeti, kama kuna mipango, kama kuna kukesha, kama kuna kuomba, kama ni kwa kutenda kazi, fanya unachoweza usije ukatengwa na uso wa Mungu milele. Jioni hii ya leo, usafiri wa msafiri. Sasa kuna kitu kimoja hapa. Katika ile Mwanzo, Mungu hakuwatoa kwenye bustani ya Edeni bila kuwapatia usafiri. Usafiri gani huu? Katika ile Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, hapa ndipo liliwekwa jiwe la msingi. Hapa ndipo aina ya usafiri iliwekwa bayana kwa mara ya kwanza katika akili ya mwanadamu na masikio ya mwanadamu aliposikia Mungu akisema nao. Katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Uadui kati ya uzao na uzao wa mwanamke. Anakuja mzao wa mwanamke, wote watakao kwenda namna watakapokwenda, maana Biblia inaeleza lazima wapate namna ya kwenda. Watatokaje hapo? Kwa kutengwa na uso wa Bwana milele, katikati yao pamoja na mbaji wao. Namna ya kusafiri sio kwa ndege, namna ya kusafiri sio kwa meli, namna ya kusafiri sio kwa magari ama kwa usafiri wa mguu. Kutoka hapo Mungu aliko kwenda hapa mwanadamu anapopaswa kwenda, iko njia moja pekee, anakuja mzao. Haleluya, mzao. Mungu akarudia lugha hiyo kwa Ibrahimu katika ile Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 5. Mungu akairudia kwa Ibrahimu, Mwanzo sura ya 15 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na huyu ni Mungu mwenyewe akimwambia Ibrahimu. Ona lugha inayosemwa hapa, usafiri wa msafiri. Mwanzo 15 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sasa tafsiri ya Kiswahili kidogo ina changamoto, na sio tu ya Kiswahili, hata za Kiingereza. Lakini hili neno kwa Kiebrania inaitwa zera. Zera ina maana ya mbegu, uzao, kwa maana ya nafsi, kwa kitu kimoja. Na neno hili linapotajwa Kiebrania linabeba jinsia ya kiume, linabeba katika umoja, sio wingi.
Na hii utakuja kuiona kwa sababu Biblia inajieleza yenyewe. Wakati Ibrahimu anaonyeshwa, angalia uzao wako, yeye alifikiri ni idadi ya watoto kutoka kwa Isaka, kisha kwa Yakobo, na kisha kwa Waisraeli, kisha kwa... Hapana. Mungu alipokuwa anasema uzao wako utakuwa kama nyota, ni kitu gani alikuwa anaeleza jioni ya leo? Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Angalia kile ambacho kinaelezwa hapa. Kwa hakika, kwa sababu ya nisome tu, andika tu hapo, lakini nataka nisome usikie vizuri, wewe pia ukifuatisha pale ulipo, ukiwa na Biblia yako. Neno la Mungu linasema ili kwamba, sikiliza vizuri, ninasoma mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. 15, ndugu zangu, na nena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Aha, mstari wa 16, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Sikiliza maneno yanayofuata, sikiliza maneno yanayofuata. Hasemi kwa wazao, kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani nani? Kristo. Anakuja mzao wa mwanamke atakayeponda kichwa cha joka. Huyo akafunuliwa kwa Ibrahimu tena, sio kwa maana ya watoto akina Isaka. Hakusema juu ya Yakobo, hajasema juu ya taifa la Israeli, alizungumza mzao mmoja, yeye ajaye anaitwa Yesu Kristo. Waebrania sura ya 2, soma pamoja nami mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 16. Waebrania anasemaje hapa? Usafiri wa msafiri. Waebrania sura ile ya 2, na neno la Mungu linaweka bayana. Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 14 hata mstari wa 16. Neno la Mungu linasema katika maisha haya unapokuwa unaishi katika dunia hii, unahitaji ujue unasafiri na unasafiri na usafiri gani? Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 16 hapa nasoma. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya imani amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mstari wa 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila aitwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Haleluya! Mkutano anatwaa ni mzao wa asili ya Ibrahimu. Huyo ndiyo aliyekuja, huyo peke yake aliyetangazwa bustani ya Edeni, akarudiwa kwa Ibrahimu. Mzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, alikuwa amekufa lakini sasa yu hai. Huyo pekee, huyo ndiye anayetajwa katika Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 12 na 13. Naja upesi na ujira wangu uko mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi zake. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huyo ni nani basi? Isaya 41 na mstari wa 4, Biblia inasema Bwana Mungu wa Israeli, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Huyu ni nani? Ni Bwana. Huyu ni nani? Ndiye aliyekuja akafa akafuka, ndiye pekee. Biblia inasema ana ufunguo wa kaburi na mauti. Mbele yako na mbele yangu hatujapewa miti miwili, tumepewa wanadamu wawili. Wa kwanza aliyeasi, wa pili Aliyekuja akafa akafufuka. Yaani kwa lugha nyingine, ukijifungamanisha na wa kwanza, mbele yako kuna mauti. Ukifungamanisha na wa pili, kuna uzima tena wa milele. Usafiri wa msafiri, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba asipopita kwangu. Bila usafiri wake hamna chochote. Wengine wote ni vishoka, ni vishoka. Yeye pekee ndiye aliyekufa akafuka, kaburi lake liko hai, ndiye atakayeturudisha katika maisha yasiyo mwisho. Jioni hii ya leo, Yesu ni usafiri kwa kila msafiri. Yesu ni msafiri, ni usafiri kwa kila msafiri, na unaweza ukachagua kumsikia yeye, kuambatana naye, maana ni njia, ni kweli na uzima. Je, ni shauku yako pale ulipo nyumbani, hotelini, kwenye usafiri uliopo, pale ulipoketi kwenye viwanja hivi, sema Yesu, uwe usafiri wangu ninapokwenda Kiteto 2021, uwe usafiri wangu jioni ya leo. Simama pale ulipo pamoja nami. Mimi ninapenda Yesu awe usafiri wangu pekee, ndiye atakayetembea nami popote pale ulipo unayotusikiliza kwa vyombo hivi, Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania na Rock FM kule Mbeya, katika mitandao ya kijamii. Simama popote ulipo jioni ya leo. Kwa kusimama unasema Yesu asante, wewe utakuwa usafiri wangu. Ndiye uliyeonja mauti ukafungua kaburi ukatoka kwa ushindi. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo, fumba macho tuweze kumshukuru pamoja nami. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa umeweka usafiri, usafiri wa kutoka mauti ya milele, tusitengwe na uso wako milele. Ndiye uliyeshinda kaburi na ufunguo wa nguvu za mauti. Pekee tumesimama, tumekukiri jioni hii ya leo. Tembea nasi sasa katika safari hii hata ujapo mara ya pili, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki.